Habari wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna hii issue ambayo nilijifunza miaka mingi iliyopita na imenisaidia katika kubadilisha jinsi ninavyojiona na jinsi ninavyo operate maisha yangu. Mungu alimwambia Musa ya kwamba ninakutuma wewe kama Mungu mbele ya Farao. Na mimi naweka katika concept hii. Katika ulimwengu kuna two genders. Kuna he na she, na hata katika ulimwengu wa roho kuna he na she. Ndiyo maana tunaambiwa ya kwamba kanisa ni bibi harusi wa Kristo na Mungu is he na kanisa ni she. Mungu ni mwanaume na kanisa ni mwanamke. Na kwa jinsi hiyo basi, sisi kama wanadamu ambao tunachopaswa kujua ni kwamba kwa sehemu kubwa sisi ni roho kuliko sisi ni mwili. Na watu wengi wako sana mwili, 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 lakini wale wanaojua dunia inavyoenda wako rohoni zaidi, na inaweza ikawa rohoni kwa shetani au rohoni kwa Mungu, lakini wanakuwa wakijua ya kwamba roho ndio ina operate au inaongoza mwili. Kwa hiyo basi, ili mimi na wewe tuweze kuoperate vizuri katika maisha haya, ni lazima tujifunze kuoperate rohoni, kuoperate kutoka rohoni kwenda kwenye mwili. Na hapo ndipo kutakuwa na ushindi katika maisha yetu. Watu wanaoperate kutoka mwilini, si ndio waende rohoni, hauwezi kushinda. Lazima uanzie rohoni ndipo unakuja mwilini. Tunarudi kwenye point ya he and she au female and male, mwanamke na mwanaume. Mungu ni mwanaume na sisi hapa wanadamu ni mwanamke. Ndio maana Biblia inazungumza kuhusu bibi harusi wa Kristo. Sasa basi, wewe na mimi tuseme sisi kama mwanamke au bibi harusi wa Kristo katika roho, ni kwa jinsi gani mimi ninaweza nikaoperate vizuri zaidi katika ulimwengu wa roho? Tuanze na mwanamke. Ni unaweza kuona ya kwamba katika maisha haya wanawake wengi, ukienda kwenye makanisa wanawake ni wengi, ukienda kwenye waganga labda wa jadi na wa kienyeji wanawake ni wengi, kwa sababu sisi naturally tuko she, yani tuko mwanamke. Kwa hiyo naturally sisi tunakuwa na urahisi katika kuingia kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu tayari sisi ni she. Na wanaume wanapata tabu kidogo kuingia kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu wao ni he, yani ni he katika mwili. Kwa hiyo hii katika mwili inawazuia kuweza kuoperate vizuri katika roho. Kwa maana ya kwamba ni vipi ili mimi niweze kuenenda vizuri na Mungu? Ninapoenda mbele za Mungu, lazima niende kama she, lazima niende kama bibi harusi, lazima niende kama mwanamke. Unaelewa? Sasa ndio maana wanawake wanaweza kuenenda na Mungu kwa urahisi, kutembea na Mungu kwa urahisi na kupatana na Mungu kwa urahisi, kwa sababu kiasili sisi ni she. Kwa hiyo she, tunapoenda kwa Mungu tunaenda kama she. Kwa hiyo kunakuwa na urahisi wa sisi kuweza kuwasiliana na Mungu na kuelewana na Mungu na kuenenda na Mungu. Wanaume wanapata shida kwa sababu wao walivyoumbwa kiasili ni he, na wanavyoenda mbele za Mungu wanataka kuoperate kwa Mungu wakiwa he. Na tunajua hata Waswahili wanasema mafahari wawili hawawezi kukaa zizi moja.
Na kwa hiyo ukienda mbele za Mungu wewe mwanaume kama hii, kama mwanaume, hamwezi kuelewana. Umeelewa? Hamwezi kwenda pamoja. Kwa hiyo kama mwanaume ni lazima ujifunze jinsi unaweza kuwa hii, jinsi unaweza kuwa mwanamke, jinsi unaweza kuwa bibi harusi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo itakusaidia wewe kuweza kuenenda na Mungu, itakusaidia wewe kupatana na Mungu na kuwa na, yani kwenda naye vizuri na sawa sawa. Hapo nafikiri tumeelewana. Kama utakuwa na maswali utaniwezekea hapo chini. Sawa, sasa tunakuja tunapo confront au tunapokabiliana na shetani. Tunapokabiliana na shetani ni lazima tujifunze jinsi ya kuwa hii, kwa sababu tunakabiliana na shetani kama Mungu alivyomwambia Musa, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu mbele ya Farao. Kwa maana nimekufanya wewe kuwa kama Mungu mbele ya shetani, mbele ya kazi za shetani, mbele ya nguvu za giza. Sasa sisi wanawake hapo tunapata shida, kwa sababu kiasilia sisi ni she, na tunapoenda tukimkabili shetani as she, hatuwezi kushinda. Tunapomkabili shetani au tunapokabili matatizo au tunapokabili adversity au upinzani au kazi za shetani, ni lazima tujifunze kuwa kama mwanaume. Paulo alisema fanya kiume, fanya kiume. Tunapokuwa tunamkabili shetani au adui, tunafanya kiume. Ndio maana wanaume wao they can fight adversity kirahisi, they can fight vitu vya hivyo kirahisi, kwa sababu naturally wao ni hii. Kwa hiyo ni rahisi wao kukabiliana na shetani, lakini wanawake wanapata ugumu. Kwa hiyo wanawake inabidi lazima tujifunze jinsi ambavyo tutaenda kama hii, tutaenda kama mwanaume, tutaenda kama Mungu mbele ya tunapokabiliana na upinzani, tunapokabiliana na kazi za shetani, tunapokabiliana na nguvu za giza. Kwa hiyo tunaweza kuona hapo sisi katika jenda zetu, katika cooperate katika ulimwengu wa roho, wanaume wanatakiwa wajifunze jinsi anaweza kuwa she, jinsi ambavyo anapaswa kuwa she, anapaswa kuwa bibi harusi, anapaswa kuwa mwanamke anapoenda mbele za Mungu na anapotaka kuenenda kutembea na Mungu. Na sisi wanawake tunapaswa kujifunza jinsi ambavyo tutafanya kiume, jinsi ambavyo tutakuwa hii, jinsi ambavyo tutakuwa wanaume, jinsi ambavyo tutatenda kiume tunapokabiliana na kazi za shetani, tunapomkabili shetani, tunapokabili nguvu za giza. Hiyo itatusaidia sisi ku operate katika hali zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kama mwanamke lazima ujifunze jinsi ya kuwa hii, ya kuwa mwanaume, ya kuwa kama Mungu unapokabiliana na shetani na kazi zake. Na mwanaume inabidi ujifunze jinsi ambavyo utakuwa she, utakuwa mwanamke, utakuwa bibi harusi unapokuwa unaenda mbele za Mungu, kwa sababu Mungu yeye ni mwanaume, ni he, ni God. Kwa hiyo hauwezi kwenda mbele za Mungu kama wewe ni he. Hauwezi. Hauvutii, yani hauna mvuto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ndio nilikuwa nataka ni share na nyinyi leo. Barikiwa watumishi wa Mungu. Mungu ni mwema. Muwe na siku njema. Kama utakuwa na swali au chochote, karibu, unaweza kwa drop comment hapo chini. Be blessed. Amen.